Ni kweli leo ninachokiona kwenye maisha yako ni kwamba mapenzi yamekuchanganya. Ninachokiona kwenye maisha yako ni kweli hali ngumu ya kiuchumi imekuchanganya. Ninachokiona kwenye maisha yako, naona kabisa hali yako ya sasa na ya zamani imebadilika kabisa. Ulikuwa ni mtu ambaye ulianza vizuri kiuchumi, lakini mambo yametokea hapa katikati yakakukatisha tamaa. Ulianza vizuri mapenzi, mna enjoy, mnafurahi, mnaenda bichi, mnafanya kila kitu cha mahaba, lakini leo limegeuka ni kovu, limegeuka ni kaa la moto, kimegeuka ni kitanzi kikubwa kwenye maisha yako. Inawezekana ulianza vizuri masomo, unayapenda masomo, lakini ghafla ile hamu ya kusoma ikaisha. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa na nyota kwenye uchezaji, ni mpira, kwenye siasa, ulianza vizuri, lakini baada ya muda kila kitu kikavurugika, na mpaka leo ni mtu ambaye unatia huruma, umechanganyikiwa na maisha na hauna focus kabisa. Ukikaa ukatafakari unaona kama umekuja hapa duniani kuteseka. Ukikaa ukatafakari unaona ni kama mtu ambaye umekuja kupata shida kubwa hapa duniani. Ukikaa ukatafakari unaona ni mtu ambaye unapitia magumu na mazito ambayo hayawezi yakakufanya umove on kwa sababu ya hali isiyoeleweka inayoendelea sasa hivi kwenye maisha yako. Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako kwamba haijalishi ni mara ngapi hayo magumu umeyapitia, ni mara ngapi mashambulizi yamekuwa ni makubwa kuliko mafanikio, milango ya kupata imefungwa kuliko milango ya mafanikio. Hayo yote nayajua ni kweli yametokea kwenye maisha yako, lakini leo nataka nikwambie una uwezo wa kubadili chochote kwenye maisha yako. Njia pekee ya kubadili chochote kwenye maisha yako ni kupush yourself to the next level, ni kukubali kupigana, kupambana na kusogea sehemu ambayo hata kama walikuwa wamekufunga minyororo wanakuvuta kwa nyuma, wamekufunga mikono ili usonge mbele, wamefunga vidole vyako ili visishike, wamefumba macho yako ili usione, wamefumba masikio yako muda mwingine usione, usisikilize taarifa, muda mwingine wamefumba mdomo wako ili usiweze kuzungumza, kupiga kelele ili watu wakuokoe. Lakini leo nataka nikwambie unayo nguvu ya kusimama na kufika daraja fulani.